Ajisachi.
Toa hela hizo dharau, ehe, hizi hapa zipo sisi au ni hesabu
Toa hela.
Shilingi ngapi?
eh?
Shilingi ngapi?
Kaagizwa.
Kaagiza na nani?
Kaagizwa na nani tena?
Kaagizwa 8 hizo.
Ndio kuniagiza nani?
Wewe ulikuwa na baraka ndani wewe? Ndio akupa hela hiyo umpelekewa?
Eh, rafiki yangu. Wapi?
Hiyo hela.
Hela ya nani?
Hiyo.
Fanya kazi kijana.
Hela zitakuja, awe serious
Hela zitakuja. Awe serious na maisha.
eh? Anataka hela, hataki hela
Kijana unataka hela, unataka hela.
Ana hela huyo. Mimi hela nayo. Sasa mimi nataka hela za nini?
eh?
Mimi hela zinanitosha.
Kwa nini ulikuwa unasema kwamba mwenzako hana hela?
Kwa sababu ana namjua.
Wewe unaamini atakuwa kaagizwa hivi?
Ana hela hizo sio zake. Hizo sio zake. Sio zake. Anatokea basi. Nisiseme nikasema mbaguzi.
Sawa, usiseme akasema mbaguzi. Bwana, nimekutana na Gharib Mzinga lakini pia Ayoub Hinjo. Ni miongoni mwa watangazaji ambao mimi nawakubali sana. Kwa hiyo nikikutana nao hivi nakuwa na furaha.
Watangazaji mashuhuri.
Watangazaji mashuhuri.
Mashuhuri. Ndio nakuuliza.
Kweli eh? Niweke kundi hilo eh?
Huyo mtangazaji mkubwa sana. Akatangazia mechi ya wadada Simba na Yanga ya wadada. Unajua Bongo Simba na Yanga hata kiwa kuku wanapigana. Ukipewa kutangaza basi umeheshimishwa sana. Umeelewa? Ya, hiyo inaonyesha ukubwa wako. Kwa hiyo Ayubu ni miongoni mwa watangazaji wa kutumainiwa ambao na yeye ameingia kwenye rekodi. Mimi sijawahi kutangaza hata kuku wa Simba na Yanga. Sijawahi kutangaza, yes, na watangazaji wengine hawajawahi kutangaza.
Bado.
Sio tu wa humu ndani, hata wa huko nje hawajawahi kutangaza. Lakini yeye katangaza tayari mpira wa wanawake wa Simba na Yanga. Yeah.
Aha.
Wasichokijua Gharib ni mtangazaji mashuhuri wa CAF.
Sawa sawa. Kwa hiyo hapa
Katangaza mechi nyingi za CAF.
Zakafu.
Ameipeleka Simba robo finali.
Ndio maana nina hela nyingi.
Ndio maana
Ndio maana nina hela nyingi kuliko yeye.
bwana anasema ana hela nyingi sana kushinda wewe.
Anazibadilisha zinakuwa hela ya Tanzania na mimi ninazo nyingi pia. Nitabadilisha nitazipeleka kwenye dola.
Najua nyinyi mkikaa kuna vitu vingi sana mnaongea. Ayubu, nataka umwambie kitu ambacho hujawahi kumwambia toka ni ushikaji wenu umeanza, hujawahi kumwambia chochote. Na pia nitakuja kwako na umwambie.
Mimi ninavyo.
Mwambie Mzinga chochote ambacho hujawahi kumwambia.
Chochote ambacho sijawahi kumwambia. Vitu vingi tunaambiana hasa kwenye mambo ya hususan ya kazi. Inapohitajika msaada tunaambiana kwamba una msaada unahitaji. Nje ya kazi, eti kuna mambo mengi ya nje ya kazi ambayo tunazungumza.
Mimi na yeye kaniuliza hilo swali. Tunazungumza vitu vingi sana vya ndani ya kazi na nje ya kazi. Vya ndani ya kazi nachoweza kumwambia kwamba Ayoub Hinjo umekuwa kikazi, umekomaa kikazi, ndio maana taasisi kubwa ya matangazo ya television nchini, Azam Media wamethubutu kukupa mechi ya wanawake ya Simba na Yanga. Hiyo ni ishara mojawapo ya kukua kwako. Tukija kwenye nje, Ayoub Hinjo, naomba utueleze shemeji yetu ni yupi katika namba ya mashemeji wengi ambao tunawafahamu. Mimi hapa nilipo nawafahamu 6. Kwa hiyo naomba uniambie yupi shemeji yetu rasmi.
Kamaliza kazi. Kazi kwako kujibu.
Kuna watu bwana.
Vipi? Kwikwi.
Sio kwikwi. Vitu ambavyo wanavyo yeye naona kavihamishia kwangu.
Tuambie.
Lakini si jambo baya kwa sababu mimi ni Ayubu
Mmeruhusiwa wanne nyinyi.
Sita baba.
Hinjo.
Ayoub Hinjo ni Mkristo. Umeelewa? Ayoub Hinjo ni Mkristo. Wakristo hawajaruhusiwa kuoa wanawake zaidi ya mmoja. Mpaka sasa hivi ana 6, tuelekeze.
Kwa nataka nikuchagulie wanne ambao kwenye sita wako ili ni tuwaweke kwenye engo moja.
Sasa ni mimi tena? Bwana kakwepa swali.
Kalikwepa eh?
Ana majibu.
Hana pia tuko.
Sijakwepa swali.
Basi tujibu.
Pengine ni kitu ambacho kwa Gharib pia.
Anyway, sikia, huko bado tutakuwa tunazunguka. Mimi nina hela hii hapa.
Atazunguka eh?
10,000. Shika Jeni.
Sawa.
Akimtaja girlfriend wake mpe.
Leo anaongoza nyingine.
Tunaongeza 10,000.
Yamekushinda baba.
Subiri, subiri. Subiri. Ndugu yangu
Jamani, leo kazi ipo eh.
akimtaja girlfriend wake mpe.
Ha? Sasa si ndio unaanza wewe au?
20,000.
Hii 20,000. Kwa hiyo msipotaja nyote mimi naondoka nayo.
Unamrudishia kila mtu hela yake.
Anarudisha vipi? Eh? Ha? Dau linaongezeka. Nyingine hii baba.
20,000 mimi nimeweka. Jumla 30 na yako utachukua mwenyewe.
Wow, nao umeshindwa kutaja.
Ataje wa kwake.
Jamani. Zinaongeza
Ataje wa kwako.
Shilingi ngapi? 40,000.
40,000.
40,000 nafika kwetu Kilwa. Girlfriend wangu mimi anaitwa Wema Sepetu. Naomba. Nipe.
Hapana, Wema tunajua
Alafu Whozu vipi?
Whozu bwana.
Nyinyi mtajuaje?
Nipe langu bwana.
Nyinyi mtajuaje?
Ayo, niacheni.
Nipe langu.
Niacheni jamani, mnasemaje? Hizi hela niondoke nazo eh?
Nipe mimi. Nipe zote 40,000. Mimi simemtaja Wema Sepetu.
20 au
Subiri kwanza. Baba yao umewaona kama? Wapo wamekuja kuwasalimieni.
Sawa. Asante sana, asante sana.
Ah, ongea nao swali bako.
Naomba za kwangu mimi ni safi safi.
Nyie mbona hivyo sasa mna
Kachemka,
haya.
eh?
kachemka kutaja.
Baba yao, unataka kuongea nao? Eh? Unataka kuongea nao? Hawa.
Njoni muongee na ndugu yenu
Eh. Njoo
Ongea na ndugu yenu
Mtanzania mwingine.
asalimie.
awatajie
Mzima.
Huyu anaitwa Ayoub Hinjo.
Mambo?
Poa. Uko vizuri?
Aha, baba hiyo kwa wapi?
Baba yao.
Eh.
Yupo.
Ah, mbona mimi anapenda wewe sana jamani?
Umenipenda?
Eh.
Asante. Asante baba yoyo.
Unaishi wapi?
Eh?
Unaishi wapi?
Naishi hapa hapa jamani.
Iya.
Mzinga.
Chukua namba, chukua namba.
So namba, mchukue mahari kabisa.
Ah, sawa. Naomba namba yako jamani.
Haya sawa baadaye.
Eh.
Mpe namba jamani, baba Yoyo.
Jamani, tena sawa nitaendelea, nitatoa jamani. Nimepata mchumba baba yoyo jamani, sawa.
Leta ila mama, leta ila mamangu, leta ila mamangu jamani.
Hela tena?
Leta ila jamani.
Nitoe hela tena?
Leta ila jamani.
Mbona shughuli jamani?
Haya, karibu kiatu.
Sawa, asante. Baba yoyo, mara mwisho wewe kwenda Mbeya lini?
Eh.
Mbeya ulienda lini? Mbeya unapajua?
Mbeya. Eh, anajua Mbeya.
Mara mwisho kwenda lini?
Mbeya. Tidialo.
Unaendaga Mbeya eh?
Eh.
Sasa mimi nataka nikwambie.
Wewe anaenda Mbeya.
Eh?
Wewe anaenda Mbeya.
Sasa sikiliza, ukiwa unataka kwenda Mbeya, safiri na basi linaitwa Achimwene.
Ah.
Unalijua Achimwene?
Ah.
Ushaliona?
Ah.
Sasa panda Achimwene, hiyo ni ndege ya ardhini hiyo, unasafirisha abiria kutoka Dar es Salaam kwenda Mbeya kila siku.
Eh. Eh.
Si unanielewa vizuri eh? Yaani wako vizuri, hawana makando kando hao.
Eh. Ah.
Lakini pia una si viatu pia wewe unapita pale njoo Kariakoo pale.
Eh, hapo sawa, hapo sawa.
Utapita eh?
Nipe ila kidogo jamani.
Ah, sawa nitakupa.
Eh, au
Au?
njoo utolee picha.
Sasa si umempenda, mpe.
Toa picha nitume jamani.
Hello Tanzania, kwa mahitaji ya vifaa vya michezo, karibuni Merere Sportswear.
Hivi unayo habari kwamba wewe unayo stahiki yako kubwa na ya msingi kabisa? Njoo nikuhabarishe. Yes, stahiki yako ni kupendeza kwenye kile ambacho unakiamini. Hapa Merere Sportswear Kariakoo tunavyo vitu vingi ambavyo vitakufanya wewe upendeze. Cha kwanza ni jezi. Yes, ile jezi ya timu yako pendwa kabisa ambayo unaikubali. Zipo za home and away, kwa maana za nyumbani na za ugenini. Haijatosha, zipo jezi tofauti tofauti za taifa na za club. Sio hivyo tu, hicho ni cha mtoto, hiyo ni 9. 10, tunayo mipira mikali kabisa original. Ewe mwanamichezo ambaye unahitaji kununua mpira, hautapotea ukija hapa Merere Sportswear. Lakini kubwa zaidi ni kwamba zipo jezi za set. Unahitaji kuanzisha timu yako na hauna jezi, basi hapa tunakupa jezi ya timu yako pendwa kwa ile rangi ambayo unahitaji. Hatujakuwa kwenye football pekee, zipo jezi za basketball ambazo zinakufaa ewe ambao unafurahi na unaupenda mchezo wa basketball ama kikapu. Sisi tunakupa kile ambacho unakistahili. Karibu Kariakoo, mtaa wa Mafia jirani ama mkabala na jengo la TTCL, tukuhudumie, kwani tuko vizuri na tumejizatiti. Tuna print pia jezi, tukikuzia tunaandika jina ambalo unalihitaji, la kwako wala mpenzi wako ama la mchezaji pendwa ambaye unahisi tukiandika hapo mambo yatakuwa bulbul.
Hapa tuna jezi za vilabu, jezi za mataifa, jezi za seti zenye ubora wa kuchezea ligi kuu ya Tanzania. Tunazo jezi za mpira wa kikapu, yani basketball. Karibuni sana Merere Sportswear.
Oh, in! Wow.